8 mwaka 2025. Asubuhi ya leo tupo maeneo ya Clock Tower. Tumemfuata Mikoi Kisugu. Hii ni kutokana na kile kinachoendelea kwa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini usisahau kuwa tunayo michuano ya CHAN. Tanzania pia ni nchi ambayo imepokea uendeshaji wa mashindano haya, ikiwa Kenya pamoja na Uganda nao pia ni miongoni mwa mataifa ambao wataendelea kuhodhi mashindano haya. Mikoi Kisugu, nijue kwanza hali yako iko vipi, kwa sababu yapo mengi ya kuzungumza pale Simba Sports Club. Umeamka vizuri kaka?
Yes, tumeamka salama na ndio maana tuko katikati ya mji katika jiji la Dar es Salaam. Kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tuendelee kumshukuru yeye, kumuomba yeye ili kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda vizuri. Kiukweli lazima niseme siku zote msingi wa maskini ni afya. Kwa hiyo ukiamka na afya njema, kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia unaendelea kumuomba. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kumuomba sote ili kuhakikisha kwamba anaendelea kutulinda na anaendelea kutupa afya njema.
Maandalizi ya msimu wa 2025-26 tayari yameshakwisha kuanza. Simba Sports imeshakuita kisha kukita kambi kwa ajili ya kuanza msimu huo. Usajili umefanyika Simba Sports, na kwa upande wangu binafsi sijapata muda wa kuzungumza na wewe. Tuanzie kwenye swala la usajili kwa wachezaji ambao wameingia. Naanza kwa Jonathan Sowah nikirudi kwa wengine nyuma. Hapa kumekuwa kuna maneno sana yanazungumzwa. Mchezaji mmepewa bure, mchezaji hana nidhamu. Simba Sports ni kama vile mmechukua mchezaji ambaye hana hadhi ya kuchezea klabu ya Simba Sports. Kwako umelipokeaje na comment yako ni ipi juu ya Jonathan Sowah?
Ya, kwanza nipongeze sana kamati ya usajili kwa namna ambavyo na inavyofanya usajili. Lakini kimsingi zaidi kwenda kumsajili Jonathan Sowah kuja kuitumikia Simba kwa maana kwamba 25, 24, 25, 25, 26. Mimi kwangu Jonathan Sowah ni mchezaji mzuri. Jonathan Sowah kuna kitu kikubwa anakuja kukiongeza kwenye Simba. Haya maneno ya propaganda haya achana nayo Jafet. Kwanza kabla yote tuzungumzie ubora wa Jonathan Sowah. Jonathan Sowah ni mchezaji ambaye amekuja kwenye ligi ya NBC. Katika mastreka wa timu zote 16, Jonathan Sowah ndio striker pekee aliyocheza kwa muda mchache. Kama kumbukumbu zangu zitakaa vizuri sawa sawa, Jonathan Sowah ameitumikia Singida Black Star. Kachezea mechi 10. Ndani ya mechi 10 Jonathan Sowah amekwenda kufanikiwa kufunga goli 13. Hii inaonyesha namna ambavyo ubora wa Jonathan Sowah. Leo ukienda kuangalia orodha ya wafungaji wa ligi ya NBC, ukimwachia Jean Charles Ahoua, si ndio? Ukimwachia Jean Charles Ahoua, hawa waliokuja wote wanalingana kimagoli ambayo Jonathan Sowah yuko ndani yake.
Naye akiwa na nusu msimu pia.
Naye akiwa na nusu msimu. Kwa hiyo mtu wa football, no doubt performance ya Jonathan Sowah ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye mimi naamini kwamba kumsajili Simba ni wakati sahihi. Lakini kuna lugha hapa inatengenezwa propaganda za ajabu. Wanasema Jonathan Sowah hana nidhamu. Sababu tu wanasema Jonathan Sowah hana nidhamu, amepewa kadi moja nini? Nyekundu. Ngoja niwape watu rekodi ambayo haina mashaka katika ligi ya NBC. Katika timu 16 zilizoshiriki kwenye ligi ya NBC, klabu kimoja tu ndio wachezaji wake wa kupata red card.
Nisaidie, klabu gani?
Ni Simba Sports tu. Nendeni mkaangalie takwimu.
Kwa katika zile 16 tu taratibu, 16 aliyeokoka kwenye hicho kikombe ni Simba pekee.
Nenda kasome hizo takwimu. Ligi nzima ya NBC.
Unakusudia nini sasa?
Na kusudia kama tunaamini kupata kadi nyekundu ni kumsajili mchezaji ambaye hana nidhamu, maana yake timu 16 kwenye ligi ya NBC zimewasajili wachezaji ambao hawana nidhamu.
Sasa weka 15 kwa sababu ya 16 si Simba Sports.
15 hazina nidhamu. Leo kama tunaamini Simba imemsajili Jonathan Sowah hana nidhamu, kwa nini na hao wengine tusiambie hawana nidhamu hali ya kuwa wamepata kadi nyekundu kwenye timu zao?
Young Africans unajumlisha ile ya Baka, si ndio?
Brother, mimi nimechukua timu nzima zote zinazoshiriki kwenye ligi ya NBC, nimeiondoa Simba Sports.
Kwa sababu si haya maneno anasema na watu wa Young Africans.
Na mimi ndo maana nasema kupitia ninyi waandishi wa habari, nendeni mkatoe hizo takwimu, na shida inaanzia kwenu akina Jafeti.
Takwimu mnazijua lakini hamtaki kusema, na laiti kama mngesema hizi propaganda zisingekuwa nafasi kwa football. Leo kama tunakubaliana red card ni utovu wa nidhamu, basi leo tuendelee kuhubiri kwa Watanzania, tuseme timu 15 za ligi NBC zina wachezaji ambao hawana nidhamu.
Ikiwemo Yanga.
Kwa Dar es Salaam Young Africans alipewa kadi Baka. Lakini sio hiyo tu Jafeti. Nategemea timu yenye nidhamu mwaka huu kama zitatoka tuzo basi apewe Simba Sports. Ndio timu pekee iliyopata kadi chache za njano na haina red card.
Kwa hiyo hapa Morrison aliwahi kusema kwamba Simba Sports ni chuo, na ukiachilia mbali nidhamu yake aliyokuwa nayo, umachachari mwingi ulikuwa nje ya kiwanja kuliko anapokuwa ndani ya kiwanja. Huyu naye pia mnaamini mambo yatanyoka, yatakwenda sawa sawa,
Yaani Bernard Morrison aliwaambia Watanzania, na wakati anawaambia Watanzania haikuwa usiku, ilikuwa mchana. Kila Mtanzania alikuwa macho anasikia na anaona kwa macho yake na anasikia kwa masikio yake. Alisema Simba ni chuo cha mpira. Lakini ukiachilia hayo, tubaki hapa kwenye nidhamu. Kuna muda mwingine klabu ina uwezo wa kuweza kumdhibiti mchezaji wake anayetumikia timu yake.
asitoroke.
Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi kwangu Jonathan Sowah, mimi nafikiri ni kiumbe ambacho sahihi kuja kuchezea Simba Sports. Lakini kuna swali anasema mmepewa bure. Ni kauli ambayo mimi sikuitarajia kutoka kwa mwandishi kama wewe ambaye nina hakika una ithibati.
Sasa mimi nazungumza, twende taratibu.
Tulia Jafeti, tulia Jafeti.
Mimi nazungumza kile alichokizungumza Hussein Masanza.
Jafeti. Jafeti, Jafeti.
Ni afisa habari wa klabu, anapotoka kuzungumza anaibua hoja ambazo hizo hoja inabidi zizungumzwe pia.
Masanza anatoka siku ya kwanza anasema tuna mkataba na Jonathan Sowah, thamani yake ni 2 billion. Ndio yeye Masanza, sio? Masanza huyu kesho yake anatoka anakuja kwa watu anasema tumemtoa bure nani? Jonathan Sowah. Jaribu kukaa kutafakuri katika hizi kauli. Na mimi niliwahi kumwambia Masanza na nilimpigia simu muulize, nilimwambia Masanza, mimi na appreciate kwa kazi yako unayofanya, lakini usiingie siasa za mpira wa nchi zitakukwamisha. Leo hii Jafeti, Singida Black Star inashiriki katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Singida Black Star, nenda kaangalie takwimu, aliyefunga magoli mengi ni Jonathan Sowah.
Sowah
Sikilize, wewe unachoamini Jafet, akili ya kawaida Singida Black Star katika mashindano ya shirikisho anahitaji kufanya vizuri, anahitaji kufanya vibaya.
anahitaji kushiriki.
Vipi kama wewe unahitaji kutaka kufanya vizuri, unakwenda kumwacha mchezaji mwenye mkataba miaka miwili aliyakuwa ndo mchezaji wako unamtegemea, alafu unambeba bure unampeleka kwenye timu nyingine?
Kwa lugha rahisi ni anahitaji kushiriki, sio kushindana. Sio kama umenielewa.
Sikilizeni niwaambie ukweli wa Tanzania. Jonathan Sowah, ushahidi nao, hakuwahi kuwa mchezaji wa Singida Black Star.
Kivipi? Tafadhali.
Jonathan Sowah alikuwa Singida kwa miezi 6 kwa mkopo, na walikopeshwa na timu moja inaitwa Al Nassr ya Benghazi ya Libya. Yule mchezaji wakati yuko Medeama ya Ghana, Medeama wakamuuza kwa Al Nassr Al Benghazi ya Libya.
Vijana.
Sikiliza wewe Jafet, ukija hapa lazima nikwambie vitu.
Mwaga maneno, mwaga maneno.
Alipokwenda Al Benghazi kule kuna yaliyotokea, si ndio? Wale wakataka wakamrudisha kwa mkopo kwenye timu ya nini?
Medeama.
Medeama. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans wakaenda kumchukua kwa mkopo kwa miezi 6 wapi?
Medeama.
Medeama. Sasa wale walizania mkururu. Unajua kwetu kule kuna ndobe mkururu. Ukishachezea pale basi wao kila kitu bure.
Nini?
Sasa kilichotokea baada ya kuja kuonyesha ubora wake Jonathan Sowah, kwa sababu Tanzania hapa kuna timu mbili ambao ni baba mmoja mama mmoja, Dar es Salaam Young Africans, Singida Black Star.
Hivi wale familia moja?
Yes.
Okay.
Kwanza kabla sijaendelea, kwa nini nikupe ushahidi wa familia moja? Mlezi wa Singida Black Star Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ndio moja ma members Wa bodi wa Dar es Salaam Young Africans.
Linajulikana hiyo.
Hao tofauti hapa. Sasa wao walitaka kutumia hiyo nafasi ya kumchukua Jonathan Sowah kumpeleka Dar es Salaam Young Africans bure.
Mkurugenzi. Kumbe bure ilikuwa inaenda kwa Young Africans.
Wenye timu yao Al Nassr wakagoma, na mchezaji, nisikilize Jafet, naye akagoma.
Lakini nataka nikurudishe nyuma.
Kabla kurudisha jua msisahau.
Sawa.
Mchezaji aliyekwenda bure yupo.
Sawa.
Ametoka Singida amekuja Yanga, ni Israeli Mwenda. Mbona hiyo msemi?
Hivi
Na kama nyinyi mnakataka hilo, watafuteni Yanga wajini mwambie kwamba mkataba umeingia sawa miaka miwili halali kila kitu, mmenunua shilingi ngapi kutoka Singida?
kwa Singida inatumika kama daraja la Young Africans kupatia wachezaji, au kwa lugha rahisi unataka kusema nini?
Leo Singida mpaka sasa hivi nazungumza wewe kupitia katika chombo chako hiki. Kumbukumbu yako wachezaji wangapi Singida mpaka sasa hivi wametoa mwaka huu wa nje?
Kwenda wapi sasa?
Kwenda timu tofauti. Wachezaji kutoka nje.
Waliokwenda katika vilabu vingine au waliokwenda nje ya taifa la Tanzania?
Waliokwenda kwenye nje ya taifa la Tanzania.
Kuna Arthur Bada, kuna mwalimu.
Tusende mbali, tubaki hapa hapo kwa sasa.
Kuna mwalimu kaenda Wydad wawili.
Hapo hapo tubaki kwa Sabada, hapo hapo. Nendeni mtafute Masanza muulizeni wameuza kwa kiasi gani kama alikuwa mchezaji wao.
Hata mwalimu hajapata pesa.
Nendeni mkamuulize Masanza aseme.
Sasa hawa wachezaji wanamilikiwa na nani kama sio mali ya club?
Wale waliletwa pale kwa mikopo tu, wenye wachezaji wao wanachukua. Ngoja ngombe kitu kimoja. Mawakala wengi kuna kitu wamegundua Tanzania, kwamba wanapoleta wachezaji wao kwa mkopo, ubora wa ligi yetu ya Tanzania, wachezaji wao wanaamini kwamba wakienda kujituma mwaka unaofuata lazima nifanyeje? Niuze.
Na kwa hiyo na kwa Sowah ndicho kilichofanyika.
Kwa hiyo Jafet, kuanzia leo kauli ya kusema Jonathan Sowah amekwenda Simba bure bure, achana nayo.
Naam. Yaani kwa kutoka Singida kwenda Simba Sports itakuwa ni bure, ila kwa kutoka klabu aliyokuwa akihudumu kwa mkopo kuja Simba Sports malipo yamefanyika. Tuweke hivyo au nitakuwa nakosea?
Sisi tumenunua kwenye timu yake.
Au nitakuwa nakosea? Yaani sasa Singida aliyokuwa anatumikia kwa mkopo au
Na ndio maana mpaka Jonathan Sowah anakuja Simba Sports. Singida hawajui Simba alifanyaje.
Yaani hata wao wamepigwa za uso.
Yes, yes. Na ndio maana juzi Mwamba akaenda sehemu kaikuta picha akasema uongo, hii picha ondoa, weka hii.
Ile ya baba na Sanza.
Jamaa amekuwa wakali eti tuombe ni radhi. Wewe akumbe nani radhi vishata mtaa nyinyi? Nyinyi sema nile nani akumbe ni radhi?
Na mmekosea kweli kweli, mmechana picha ya mheshimiwa.
Sisi Simba Sports tunaamini tunachokifanya na tutaendelea kuyafanya makubwa kuliko yale. This is football.
Shaba ambayo Mohamed Dewji alizungumza mapema kabisa kabla ya mambo ya usajili kuanza kufanyika ndani ya klabu ya Simba Sports. Kinachoendelea hivi sasa, majina yaliyotambulishwa ndani yake kuna wazawa pia tusiwasahau, kina Morris Abraham, kina Mohamed wamo ndani yake. Natamani kusikia kutoka kwako kwa usajili wote kiujumla ambao umefanyika ndani ya kikosi cha Simba Sports.